Ingia, ingia. Ah, kumbe ni wewe nguruwe.
Kaka vipi? Ah,
Mwana mpotevu.
wewe ndo mwana mpotevu. Imekuwa kama wiki sasa hivi nakutafuta sikuoni. Nimeshakuja mara kibao. Nakuja hapa nagonga kimya, nagonga na kimya. Hapa anaambia bwana jamaa hayupo.
Mimi niko busy mzee. Sina muda wa kukaa vijiweni kama nyie vijana ambao mnakuja juzi juzi ndio hamjielewi. Mimi niko busy mzee. Mimi nishakwambia wewe kama hutaki kufanya mishe, mimi sikutafuti, mimi sishoboki na watu.
Hamna, lakini
Mimi sishoboki, mimi sina shobo dundo.
unajua Ramadhani ilikuwa inakaribia, kwa mimi nikaona ngoja kwanza nitulie kwanza.
Kamata kende sheubaba wewe. Mama, unajua zimetoka wapi hizo? Unakula tu kwa mama yako, unajua zimetoka wapi?
Bongo.
Bongo. Sasa unaniambia huyu umenikosa karibia wiki 2. Mimi nimetoka zangu Dubai. Mimi kuna mishe nilikuwa napiga Dubai.
Dubai.
Unanijia na makanzu kanzu yako yananuka nuka moshi wa Filipi huko.
Wewe ulikuwa Dubai?
Mimi nilikuwa Dubai. Kuna kuna mishe huko mimi nilikuwa na wanangu mama yake Dubai.
Dubai?
Tulikuwa tunapiga piga mishe. Umeona? Tulikuwa tunapiga piga mishe Dubai huko kuna mashoga nilikuwa na wafila.
Hizo zile mishe za kufanya.
Kuna mashoga wenye mawe nilikuwa na wafila.
Eh? Ah, astaghfirullah.
Huo ni upande mwingine wa mishe ambao mimi napiga.
Da. Da, brother.
Huo ni upande mwingine wa mishe ambao una hela nyingi kise, una hela nyingi kisenge. Kwa kuna msenge nilikuwa na mwaga mavi Dubai.
Ah.
Nilipomaliza kumwaga mavi yule kuma. Wakati narudi hivi usicheke.
Okay.
Kuma usicheke. Wakati narudi hivi, wakati narejea hivi. Kuna mwanangu mmoja yuko pande za Pretoria pale.
Mm.
Umeona? Yeye ni daktari naye ni shoga. Umeona? Nikamwaga mavi lakini pia naye alikuwa na mishe. Umeona? Naye alikuwa na mishe. Kwa kusogea sogea pale na nini? Yule mshikaji mwanangu mishe zake ile zina mawe kinoma noma mwanangu, ni kukuza viungo vya binadamu. Msenge sana sana anadili na figo.
Da, sasa Tony sasa.
Sasa unaelewa vizuri.
Sasa Tony, kwani
Kulegea kwako ndo mimi ndo nakukataa hivyo. Yaani mimi tunapopiga story hivi mimi napiga story na wewe kama tu wale tunawasaidia saidia misaada mitaani kwa hapa shilingi mbili tatu ndo hivyo yani.
ah sasa ah sasa ah
Wewe kama huwezi utajua mwenyewe kwa mwanaume wako.
lakini mwanangu ah
Mimi sikuchukulii kama ni mtu tu ambaye labda namfahamisha na kuchukua kama mtu ambaye kuja kuomba msaada. Na ukitaka msaada mimi nitakupa msaada.
ah
Lakini wewe kama kuja unaongea na watu ambao hawafanyi biashara kawaida. Sio, unaelewa vizuri.
ah kwani
Yule mwana watu tunauza mishe za nani? Kwa sababu mwanangu akaniambia, wewe mwanangu Tony, kuna msenge mmoja ni mtu maarufu kinoma noma mwanangu kutoka Marekani huko.
mm.
Kanunua figo mwanangu hizi mbili za mtoto mdogo wa miaka 7. Kwa hiyo tukifanya mwanangu tunafanya human trafficking ya watoto wadogo. Watoto wadogo mwanangu unafanya kuteka, unawadunga madubwana, unafariki, unatoa organ zote safi. Safi. Mwanangu wewe biashara ina hela kisenge, wewe biashara ina hela kikuma. Wewe mwanangu wewe bwana kumwaga mavi yule kuma akanigia huo mchongo. Kwa hiyo wangu mpaka baba dakika hii mimi nishamaliza kama nafsi 33 hivi unavyoona. Kama nafsi 33 hivi. Umeona?
Ni watu wamekufa.
Kwa hiyo hapa kama unavyoona mimi naendelea kucount mwanangu hapa. Bab. So endelea kukaa hivyo hivyo unasugua mapumbu na tena utatembea kwa mguu. Unaona ile gari la juzi ile? Si umeona nimekupokonya au una gari unajiangalia mshamba. Unatembea na kanzu, unatandinga tena sasa hivi. Umeona ile dinga la juzi kwenda zunguka mjini hauna tena. Angalia aibu. Tafanyaje sasa? Wakina Omari wanakucheka sasa hivi. Makarosho wenzako wanakucheka.
Na mimi ndo nilikuwa nafuata hilo gari.
Unaona?
Sikia, mimi na wazo, mimi da. Tony mwanangu, mbona nikatisha tamaa. Mwanzo umeanza kuongea mambo ya kumwaga watu mavi. Mara si kutoa figo.
Hivi wewe mimi nikuulize swali moja.
Da.
Wewe juza, wewe Bikirude. Hivi kwa akili zako, hivi unategemea watu wote ambao wana mafanikio duniani hapa ndio watu kawaida? Kwa hiyo kwa akili zako kuvaa kanzu na kwenda kusujama kwenye msikiti mule utafanikiwa? Au kwenda zako kanisani na kusali utafanikiwa? Sema nikwambie tu ukweli. Hayo ni mawazo ya Alinacha.
Hizo ni ndoto za usiku. Yaani hutofika hata theluthi ya kuona ufalme wa mbingu kama wanaokudanganya. Sio, unaelewa vizuri? Lazima ufanye mambo ambayo binadamu wa kawaida hawafanyi.
Ya kumwaga watu mavi.
Mimi naongelea, mimi nimefika hadi katika level ya kunywa damu za watu, unaongelea mambo za watu mavi.
Ah. Okay, sasa Tony brother, sikia. Sikia basi brother, mimi bwana, mimi nilikuwa nataka msaada. Sikia basi, sikia, nisikilize sasa, nisikilize kwanza nimalize. Unaona ile gari ile pale? Mimi fresh tu. Unaniachia mimi nafanya nini unajua? Mimi nipige zangu Uber alafu mimi nitakuwa nakupa nini? Nipige zangu Uber, mimi nimeona kwamba hizo issue mimi sifanyi nini? Siwezi. Bora hata ile issue ile ya mwanzo kuna niambia bwana mademu unawapaka nini? Unawapeleka sehemu unaenda nabanduliwa, watu wanazima na tunachukua. Lakini huko tena kumwaga mavi mara sijui nafsi, ushaanza kusema unakunywa damu.
Wewe mwanangu wewe. Wewe kuma.
Da.
Wewe nisikilize vizuri kwa makini. Wewe dogo, janja, nisikilize vizuri. Wewe mimi mwanangu. Unakumbuka ile siku ya kwanza nilikwambia kitu gani? Mimi sifanyi mishe za kawaida. Kwa hiyo kama unakuja hapo unaona mimi habari za wewe kuendesha Uber na madereva kama hao sivyo vitu gani? Mimi sifanyi mishe za kawaida, mdogo wangu. Siku ya kwanza kumbuka ile tulioongea kauli ya kwanza. Usijifanye bangi nyingi afu siku hizi una kama nakuvutisha na unga na hiyo miunga ambayo unaweza kuwa na kina Omari inakuchanganya kichwa, unaanza kusahau shauri yako, mimi simo. Lakini sasa kumbuka siku zote uwe na kichwa cha kukumbuka, fuse zitoke na nati zifyatuke. Kumbuka nilikwambia mimi sifanyi mishe za kawaida. Ukija kwangu ni mishe za hela nyingi. Mishe za hela nyingi huwezi kuzipata kwa kuendesha dereva ya Uber au mimi magari yangu yote nimekwambia ni ya mishe tu. Kwanza magari yangu mimi naendesha ni ya wizi. Hakuna hata gari moja la yaani mimi mwenyewe mwili wangu wenyewe sio halali. Mwili wangu wenyewe unaona sio halali. Mimi sio mtu wa kawaida. Sina uhalali wowote. Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo wewe mimi ukaniambia eti mimi naweza kukupa mishe za uhalali. Zinatoka wapi? Uhalali katika maisha yako hakuna. Hakuna uhalali. Mishe ni haramu. Tunafanya mishe haramu. Hakuna uhalali hapa South Africa babu. Hakuna mbongo anayefanya mishe za kihalali wekuma. Sio, unaelewa vizuri? Wewe usitini kibuna wa mavuzi kwa mamake. Wewe kama mjaba unatoka ombe msaada, mimi nakupa hizo hela kwenda kununua kahawa na kula visheti mtaani fresh.
Ah.
Na utaendelea kusugua mikundu hivyo hivyo kwa mamake, mikundu na vitu vya papo kwa mamake.
Basi sikia mimi.
Chupi inakuwa na ukoko wa papo kwa mamake.
Okay, sikia sasa, sikia. Basi sikia basi mimi kuna wazo.
Wewe mshamba ni wewe.
Nisikie basi mimi nilikuwa na wazo lingine. Unajua mimi juzi nimekaa nini nikawaza. Nikaona issue ya kufanya nini? Kwa sikia basi mimi issue ambayo mimi naweza kanitoa kimaisha. Issue ya kutomba wazee wa mama wazee. Kwa sababu gani? Mimi nikaa nikapiga mahesabu. Kwa sababu mimi na uwezo wa kupiga goli 15.
Hao mama wazee wanatoka wapi?
Si ndio? Wewe uizalimishe,
Mishe za wapi?
napata wazee wale mama wale wenye mahela.
Hao mama kutoka wapi? Wewe kuma. Hivyo jamaa una akili timamu wewe.
Sijui.
Kumbe wewe ndio wale wa Bongo mnasikiza stori za vijiweni. Eh? Hao mama wanatoka wapi?
Wewe unanifanya mpango wa mama wale wenye hela wale.
Eh. Wewe eh?
Alafu mimi nawatomba.
Eh.
Alafu wanatoa hela. Sikia, kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nimeona hapa South Africa, wanaume wengi wa South Africa si hawana nguvu za kiume, hawajanywa maji ya udongo, umeona? Lakini sisi ambao tumekulia kule tumekunywa maji ya kisima, tumevaa nepi za matambara, umeona mashine bado zina nguvu, alafu tumekula sana chumvi za kuchimbwa. Sasa mimi nikaangalia hapa kwa sababu kuna nishakutana na videmu videmu kama vitatu hapa, nimepiga mashine mpaka videmu vinajiuliza ni dildo au ni nini, ni nyama. Yaani mpaka wanafikia ni zile mashine zile za kutekenya. Sasa mimi nikaona sasa mahali si maskini maskini sasa ndio napiga bao 12 12. Sasa mimi nikaona kwa mamake kwa phone nikimpata mama mwenye hela nikamchakaza. Sio atakumwaga mavi, mama mwenye hela nikamchakaza. Kama na hela urithi sasa naitoa mwanangu tena tuna nani? Inakuwa ndio mimi sekta yangu. Afu anabakia kwenye ile sekta nyingine kuna nini? Anauza watu. Umeona? Sio mama tu, hata kama mamanzi wana mahela, mimi nawabandua.
Pengine katika pointi zote ulizoongea nadhani ya mwishoni Ndio ambayo pengine inaweza ika make sense.
Umeona?
Nirudie tomorrow nitakupa jawabu.
Ya, mwanangu nilifikiria sana hilo.
Yeah. Nirudie tomorrow nitakupa jawabu kwa sababu hiyo nayo nimeiona pia inaingia ingia katika ushenzi wangu.
Yaani nilifikiria. Umeona?
Sasa unaweza ukaenda, nirejee tomorrow.
Ya, mwanangu mimi baridi.
Yeah. Unaenda kapumzike.
Mimi fresh mwanangu. Mimi basi nipe basi ufunguo.
Sikia wewe sikia utanipatia kwanza nani namba yako, nitakufanyia muamala baadaye kwanza. Kwa sababu ile gari inatakiwa ifanyiwe service kabla ya yote.
Okay, baridi. Kwa nilikuwa nafikiria kwamba nitaondoka na ufunguo kesho asubuhi ndio nitakuja nao.
Right?
Sababu unajua sasa hivi sina mwanangu.
Ah, huyu jamaa rafiki yangu mzoegi sana. Cheki ndani ile drawer pale.
Okay, baridi.
Utafungua ndani ile gate la pale ambalo kwa hii remote kuna button nyingine pale. Utaiona ndani ya drawer kule. Pita kwa kule mlango wa nyuma.
Okay, baridi.
Tajenga.
Baridi mwanangu. Baridi basi mimi kesho basi mimi kesho nakuja hapa asubuhi mwanangu.
Tamwachia yule kijana wa mlangoni pale. Katika wazo ambalo umelitoa hilo la mwishoni hilo nimelikubali.
Baridi mwanangu. Mimi nawaza mbali mwanangu.
Nitalifikiria hilo.
Mimi kesho basi mimi nitakuibukia.
Kanzu ubwabwa uache.
Poa, mimi naenda kuivua.